Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima sisi sote na hatimaye kuweza kukusanyika hapa kwa jambo letu hili lililoko mbele yetu. Lakini pili, naomba kuelezea shukrani zangu za dhati kabisa kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu kwa taasisi hii ya Jumuiya ya Mabohora, taasisi ambayo kwangu mimi nina historia nayo kidogo, maana na urafiki nao wa asili wa muda mrefu sana. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye viwanja hivi najisikia niko nyumbani. Nadhani Bwana Muktadha anafahamu kwa nini nasema hivyo, lakini pia Sheikh anafahamu, na ambao mnakumbuka mtakuwa mnakumbuka. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Ambao mnakumbuka mtakuwa mnakumbuka. Kwa hiyo mimi nikifika kwenye viwanja hivi au ninapokuwa na nyie, na amini niko nyumbani. Sawa jamani, eh? Baada ya kusema hayo, na nikiri tu kwa niaba yenu, Bwana Muktadha Adamjee hapa amekuwa ni mdau wangu mkubwa sana, au amekuwa mdau mkubwa sana wa serikali, hasa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, akiwasilisha mambo mengi kutoka kwenye jumuiya, na sisi tumekuwa tukimpa ushirikiano wa kutosha kabisa kwenye mambo yote. Kwa hiyo naomba leo nifikishe shukrani hizi kwenu ambazo yeye amekuwa akiendelea. Naamini haya yote amekuwa akiyafanya kwa ajili ya taasisi na akiwakilisha kwa ajili ya taasisi hii ya Mabohora. Lakini pia sisi kama serikali tunaishukuru sana jumuiya ya Mabohora kwa namna ambavyo imekuwa ikitupa ushirikiano mkubwa, na sio tu sasa hivi, tangia huko nyuma ni wa kihistoria. Na jumuiya hii ni kati ya jumuiya ambazo zina nguvu, lakini kati ya jumuiya ambazo zimekuwa zikitoa ushirikiano sana sana na serikali na jamii, lakini kwa ajili ya ustawi wa wana Dar es Salaam na taifa letu kwa ujumla. Tunasema asanteni sana na tunaendelea kuwaomba ushirikiano wenu, msichoke kutupa ushirikiano. Asanteni sana. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru jumuiya ya Mabohora. Kama ambavyo nimesema kwamba mmekuwa mkitupa ushirikiano mkubwa sana, na hata kwenye hili linalofanyika hapa, hili ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba lazima tuwe na shamla shamla za maonyesho ya wajasiriamali wadogo kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lakini maelekezo haya ni kwenye mikoa yote. Lengo ni kuonyesha ni kiasi gani tumefanikiwa kwenye eneo hili la wajasiriamali wadogo kwenye kuwajengea uwezo na kuwakuza. Tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi na nini tufanye ili tuweze kufanikiwa zaidi. Lakini kama nilivyosema kwamba kwa kutumia ushirikiano huu uliotukuka, mara baada ya kulipata hili, ndugu yangu Muktadha, sijui yeye alisikia wapi, akaniambia naomba mimi nilibebe hili kwa sababu jambo la mama ni jambo letu. Akasema naomba mimi nilibebe ili niwe kama mwenyeji, lakini unaweza ukasema tufanyie popote pale. Nikamwambia basi kwa sababu pia umeonyesha nia njema, na mimi nakuruhusu pia wewe pia chagua, pendekeza sehemu ambayo tunaweza tukafanyia. Akasema kama utaruhusu pale kwangu kwenye jumuiya yetu pale ya Mabohora tukafanyia pale itapendeza zaidi. Hata kama kuna sehemu nyingine tunaweza tukaanza kufanya pale afu tukahamia sehemu nyingine, unaonaje? Nikamwambia sawa. Ndio maana nasema nawashukuruni sana wanajumuiya ya Mabohora kwa mwitikio wenu, lakini kwa ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkitupatia wa kihistoria na sasa na hata baadaye. Tunasema asanteni sana, na ndio maana hatukusita kwenye maonyesho haya, pamoja na nyie kuandaa vile vikundi vya kwenu na sisi tukaandaa pia vikundi vya kwetu, na hatimaye leo tumeonyesha mshikamano wetu hapa, na binafsi nimeridhika na nimeona utekelezaji wa maagizo na nia ile thabiti kabisa ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ya kwamba tuwe na maonyesho haya ya wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na malighafi za kwetu ambazo tunazalisha sisi wenyewe nchini. Na kweli nimethibitisha, nimeona, na kila mtu niliyemuuliza hapa anasema bidhaa hizi anazalisha mwenyewe, lakini kwa kutumia malighafi za kwetu hapa hapa ndani anazalisha, na soko lake ni hapa hapa ndani na nje. Kwa kweli bidhaa nilizoziona, bidhaa zote, kuanzia bidhaa za kilimo ambazo ni matunda, mboga mboga, Na nafaka ni bidhaa zenye ubora wa hali ya juu sana. Lakini kikubwa zaidi na kizuri zaidi, nimefurahishwa sana na mwitikio wa wenzetu, wadau wetu, hasa Mheshimiwa Balozi wa Heshima, Mheshimiwa Mama Von Melo, kwa namna ambavyo wamekuwa wakisapoti vikundi vyetu vya wajasiriamali huko kwenye wilaya ya Mkuranga na kwenye maeneo mengine, na ameniambia na vikundi zaidi ya 12, lakini pia ana mpango wa kuongeza vikundi zaidi kuhakikisha kwamba eneo hili tunafanya vizuri. Kwa kweli bidhaa zile ni nzuri sana sana, na ameniambia kwamba kwenye bidhaa zile anatumia mbolea za organic na sio za kemikali. Jingine kubwa na la mwisho, niombe tu nitumie fursa hii, na huu ni utamaduni wetu, tumekuwa tukiutumia kukumbushana kila tunapopata changamoto kama hizi. Mtakumbuka kwamba tuko kwenye dunia iko kwenye changamoto hii ya ugonjwa wa COVID. Tumeshapita kwenye mawimbi mbalimbali na tulikuwa kwenye wimbi la tatu ambalo sasa hivi tumeelekea nalo mwisho, limepita, lakini tunapata taarifa pia za kuanza kwa wimbi la nne. Si ndio jamani? Kwamba wimbi la nne linakuja na wenzetu kwenye baadhi ya nchi tayari wameshaanza kupokea wagonjwa, japokuwa sisi bado hatuna taarifa hizo za kupokea hilo wimbi la nne. Lakini kikubwa zaidi, kama ambavyo tumepita kwenye mawimbi mengine, tuendelee kuchukua tahadhari kama ambavyo tumekuwa tukichukua tahadhari huko awali. Tunaamini pia Mungu yuko pamoja na sisi, na Mungu ndio pamoja na jitihada zetu zote za kupambana, lakini bado Mungu yuko nyuma yetu, si ndio? Sasa sisi tufanye yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu kama binadamu ili kuwezesha kudra za Mwenyezi Mungu ziweze kutunusuru na hatimaye kuelekea huko tunako ambako Mungu ametupangia kufika. Kwa hiyo wito wangu kwamba tuendelee kuchukua hatua, lakini pia bado chanjo zipo, tuendelee kuhamasishana kuchanja, tuchanje ili tuweze kuwa salama zaidi. Na la mwisho kabisa kabisa, tarehe 9 mwezi huu, kwa maana siku ya Alhamisi, ndio kilele cha shamra shamra hizi za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wetu. Mheshimiwa Rais anawaalikeni nyote, njooni tushiriki kwenye maonyesho haya, kwenye maadhimisho haya ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, tukiwa tunasherehekea kwa amani na upendo mkubwa kabisa kabisa ambao chachu yake ni kila mmoja wetu. Maana matokeo ya amani na upendo na mshikamano ni ya kwetu sisi wenyewe, si ndio? Sisi tukielewana huku chini, sisi tukisikizana huku chini, ndio tunapata amani na upendo, si ndio? Kwa hiyo haya ni matunda ya jitihada za kila mmoja wetu, si ndio jamani? Kila mmoja wetu kwa mmoja mmoja, lakini taasisi zetu zote zimekuwa zikifanya kazi kubwa sana. Taasisi zetu zote za dini zote yani zimekuwa na zina mabaraza yale, kuna baraza lile la amani ambalo Mheshimiwa Murtaza hapa pia ni mjumbe, wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba tunapata hiyo amani, tunapata huo utulivu, tunapata huo mshikamano, tunapata huo upendo. Hasa kwa sababu ni kazi ya mikono yetu, pia inafika muda pia wa kutathmini na kujipongeza na kusherekea, si ndio jamani? Kwa hiyo tarehe 9 siku ya Alhamisi, karibuni sana sana tusherekee pamoja, tumuunge mkono, tumtie nguvu Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, niseme sasa maonyesho haya ya wajasiriamali wadogo ya miaka ya shamra shamra ya miaka 60 ya uhuru wetu wa Tanzania nimeyafungua rasmi.